Okay, tumerudi tena na sehemu ya 13 ya The Unique Story. Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. My life is a true story. Niko na Cloud Bayo ambaye yeye anatupitisha kwenye maisha yake, lengo likiwa ni kuwakumbusha wazazi wajibu wa kuwatunza na kuwalea watoto wao. Kama ilivyo ada, tuliishia kwenye hiyo sehemu ya 12 ambapo Cloud Bayo ameeleza kwa namna ambavyo maisha yalianza kuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa akitarajia baada ya kuuza eneo ambalo alikuwa amepewa na babu yake kama zawadi, hekari 6. Baba akapewa taarifa, baba huyo ni mwanajeshi, kwamba mwanao kauza hekari 6. Je, mwanajeshi alichukua hatua gani baada ya kuambiwa hizo hekari 6 ambazo zimeuzwa ni shamba la kwake huyo baba? Kumbe haikuwa hivyo. Kwenye sehemu hii ya 13 ni mwendelezo wa simulizi tamu, mambo makubwa na mazito zaidi yanayomhusisha baba na mtoto, ikiwa ni simulizi ya kweli kabisa, utayasikia hapa hapa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Upande wa production yupo kijana mtiifu anaitwa Amani Lasti, ambaye yeye kazi yake ni kusimamia ubora wa picha na sauti hizi. Karibu ndugu yangu, kilijiri nini baada ya wewe kuuza shamba ambalo baba anadai ni la kwake kwa sababu alipewa taarifa na wadogo zako?
Baba alipopewa taarifa, jambo la kwanza aliomba namba ya aliyenunua. Akasema naombeni namba ya huyo aliyenunua. Akatumiwa. Alivyotumiwa akampigia moja kwa moja. Akaanza kumkemea, kumtukana, vitisho kwamba yeye ni mwanajeshi, umeuziwa shamba langu na Cloud, nitakuua, nitakupiga risasi. Anamtisha huyo mtu ambaye mimi nimemuuzia hiyo shamba. Alivyotishiwa ule mtu akamwambia mzee, lakini hem ngoja kwanza niongee naye, kama kweli shamba ni la kwako mimi nitaliachia, nirudishie tu pesa zangu. Yule bwana akanipigia simu akamwambia, bwana nimepigiwa simu na baba yako bana. Anasema bana, shamba ulioniuzia sio lako, la baba. Kwani umeniuzia shamba la baba yako ndugu yangu? Nikamwambia bahati nzuri wakati hiyo shamba naliuza pia nilimshirikisha mama na baba wengine wakubwa, kwa sababu wanajua, ni familia nzima inajua. Nikamwambia ndugu yangu, ni kweli nana baba amekupigia? Akasema. Nikamwambia baba yangu namba zako kazitoa wapi? Akawa hajui. Ikabidi sasa mimi nifanye uchunguzi wangu. Nikagundua ametumiwa na kina Josefu na huyu mwingine Cleofa. Mimi nilichofanya nikajaribu, nikamwambia hebu naomba unitumie hizo namba za mimi mwenyewe sizikuwa sina, naomba nitumie hizo namba za mzee, mimi ni confirm kama kweli ni zake, mimi niongee naye. Ule mtu akanitumia, ndivyo alivyonitumia, nikampigia. Shikamoo baba. Nikaona ni yeye kwa sababu sauti yake naijua. Alipojua na yeye ni mimi akaanza na matusi. Kwani umeuza shamba langu mpumbavu, nitakuua, nitakupiga vitisho vingi vya kutishiwa yeye mwanajeshi atakuua sijui nini. Nikamwambia mzee, nafikiri ungenisikiliza tuyaongee haya kwanza. Nikamwambia mzee, kiukweli shamba ile si yako. Ni kweli kuna shamba nimeuza lakini si lako. Wala haina uhusiano wowote na pale nyumbani. Kama lingekuwa liko hivyo hata mama mwenyewe asingeniruhusu. Alafu hata ndugu zako wengine wanajua ile shamba nilipewa mimi na babu. Hakuna, sitaki kujua babu yako anakupaje shamba bila mimi? Babu anakupaje kitu bila mimi? Kwani yani vitisho vingi. Nilizidi kumsihi, kumwambia, kumuomba mzee, naomba punguza hasira, shamba si lako. Kwa muda mrefu sana, zaidi ya kama wiki nzima, kila tukiongea kwenye simu nazidi tu kumuomba. Alafu pia nikawa naongezea, ndio mzee, hata kama nimeuza hiyo shamba pamoja na kwamba si lako, lakini hiyo hela sijachezea.
Nienda kuvuta bangi.
Nimeenda kufanyia moja mbili kwenye nyumba hivi. Yaani nimeongezea vitu vingi ambavyo ni vya kistaarabu. Kwanza nataka unishukuru, nisifu, sio kunigombeza hivyo. Mzee hataki kuelewa hiyo mzee. Matisho, vitisho. Sasa nilivyoona sasa ile imezidi sasa.
Hapo hajamtafuta yule aliyeuza.
Alishamtukana vya kutosha na ule mtu naye ananisumbua, brother eleweka, shamba kama si lako nirudishie pesa zangu.
Pesa umeshatumia.
Pesa mimi nishatumia tayari, sina hela hiyo hela. Korumba kidogo nakumbuka, nafikiri uvumilivu nao ulinishinda hapo. Hiyo siku nakumbuka uvumilivu baada ya kumsihi kwa muda mrefu uvumilivu ulinishinda. Nafikiri nilimtamkia maneno ambayo haikupaswa mtoto kumtamkia mzazi, lakini mimi nilimtamkia yule baba.
Nilimwambia
Japo nilishaomba na msamaha, lakini ilishaisha, lakini uvumilivu ulinishinda. Nilitoa neno la, nilimtukana. Nilimwambia mzee, hao wapumbavu wenzako waliokuambia hayo Ni hao hao ndio utawa control unavyotaka. Watishie hao hao kwamba utawapiga risasi, lakini sio mimi. Nikamwambia, nikamuongezea, si unasema shamba ni lako? Kama kweli lile shamba ni lako, Dar es Salaam sio mbinguni. Panda gari, au kama una gari drive, pita njia ya Dodoma, mimi napita njia ya Kisongo. Tukutane kwenye hilo shamba, nionyeshe mipaka yako. Na hiyo siku mimi na wewe tutaweka historia. Aidha ufe wewe au niondoke au nife mimi. Wewe si mwanajeshi? Koki silaha yako kabisa unapotoka huko. Na uniambie ni lini, hata kama ni kesho, mimi niko tayari. Brother, uvumilivu ulinishinda.
Ujasiri huo uliupata wapi?
Niliupata wapi? Nilikumbuka historia ya maisha yetu mimi na familia ya mama Upano kwa ujumla. Brother, mimi niliishi na mamangu ni kama nilivyokuelezea, chumba kimoja, sio? Mwaka moja alimwacha mdogo wangu akiwa tumboni, hajawahi jua chochote kuhusu maisha yetu. Nikiumwa chochote, hiyo weka pembeni, hiyo hata sio lazima, hilo ni la ziada kabisa.
Ila kushika mke wako alikuuma sana hilo.
Brother, tunaishi maisha ya tabu, vibarua. Wakati mwingine ndani ya nyumba tunaishi maisha ya, unajua ile maisha ya njaa brother. Mimi sidhani kama usha experience maisha namna hiyo.
Mimi experience, lakini sio ya baba kukataa.
Yaani mlikuwa inafika wakati hata ndani ya nyumba chakula hakuna. Mama anaomba, unajua mtama, ule mtama mwekundu ule ambao kijijini wanapikia pombe za kienyeji.
Pombe. Yeah, ujue na mimi nimesikia.
Mama anaomba, akiomba ule mtama akipewa, anasaga kwa jiwe la mkono.
Anaburuza.
Kwenye jiwe lile la mkono anasaga. Mama yangu mimi anasaga. Akipata unga pale kwa jiwe la mkono anapika ugali. Sawa, eh? Hakuna wakati wa hata mboga, jani la mboga. Mkiona jani kama ile mnalitamani, mnajua ni mboga.
Alafu unaambiwa baba ni mwanajeshi.
Alafu inachukuliwa kule kwetu kuna ziwa fulani maarufu inaitwa Gidewari ambalo la magadi. Sawa, eh? Ni mbali kidogo, wanaenda kuchukua yale magadi ya asili, inakorogwa kwenye maji ya chumvi, maji yale kwa sababu uwezo wa kununua chumvi haupo. Mnanunua magadi, sio magadi mnaenda kuyachukua bure kule kwenye nani, mna nani, sio? Ndio unachukua ule ugali wa mtama mnatweza kwenye nini?
Kwenye
Kwenye maji ya yale ya magadi, ndio mnandoo chakula chenu. Alafu kwa miaka mingi mateso na vitu, yani vitu vingi tuliwahi kupita huko nyuma. Alafu the way leo mtu anakuja anatisha, anasema atakuua, hajui tuliishije, hajui hiyo shamba nilipewajwe, hata hiyo shamba analosema ni laka, hata washumba basi ni lake, hilo la mama. Muulize hilo hapo anakoishi mke wako, anakoishi mama, kusini kapakana na nani? Hajui. Hilo shamba ukubwa wake ni heka ngapi? Hajui. Kusini, kaskazini, magharibi mpaka mashariki mpakana na nani? Hajui. Balozi wa hapo ni nani? Hajaifika hata siku hii. Anasema tu kule ni shambani kwake. Maana yake hata likitokea la kutokea, hata mama mwenyewe alikuwa haruhusiwi kuuza, maana yake. Sio maana yake?
na hiyo anasema ni ya kwake, hayo mashamba ambayo pia mama anakaa kwa sababu baba yake aliwapa nyinyi muishi hapa.
Yes, na kwa sababu pale panajulikana ni kwa nani?
Kwa Leonard.
Leonard mwenyewe hajaifika hapo. Jina tu. Zaidi ya miaka mingi mno hujawahi kufika hiyo eneo, hulijui watu wanaishije, hujui. Huko tu unasema kwako. Nikamwambia mzee, twende mimi na wewe tukutane kwenye hilo eneo tukaweke historia. Mimi niko tayari. Akapata sababu. Akapiga simu kwa ndugu zake. Claudia amenitukana. Ni kweli nimemtukana. Neno la kumwambia mzee, wewe mbavu wenzako pumbavu, yaani wapumbavu wake yeye yumo, wapumbavu wenzake ni kina nani? Ni kina Joseph na huyu mdogo wangu ananifuata, ambao ndio walimpa nini hizo taarifa. Akasema nimemtukana, nimemtukana. Napiga simu kwa ndugu zake, Bayo amenitukana, amenitukana, amenitukana. Wananiambia kwa nini umemtukana baba, umekosea. Ile habari ikatembea mpaka kwa mama. Mama akasema mwanangu, kwani umemtukana? Hata kama amekufanya nini, hupaswi kumwambia neno lolote ambalo sio zuri. Nikawa najuta tu kweli, uvumilivu ni kama mama, sasa ningefanya nini mama? Basi yeye hakufanya kitu. Baada ya kuona mimi niko serious, hata kwa huyo mtu pia hakuweza kufanya chochote. Kumfuata huyo mtu kumbugudhi. Yule mtu nikamwambia sasa shamba nimekuuzia mimi. Yoyote atakayekuja kwenye hilo shamba akasema ni lake, wewe tuende kwenye sheria, tukutane kwenye sheria, mimi nitakuwa shahidi wako. Maana shamba mimi ndio nilikuuzia. Huyo mwingine sasa tukutane kwenye, atasema inakuwaje ni la kwake. Full stop. Kwa mzee akakosa nguvu. Ule mtu akaendelea na shamba lake, maisha yakaendelea. Tukaenda kwa huo kwa muda, tukaenda na hiyo style, tukawa na communication na mzee, sisi Vyetu yeye kivyake. Siku ya siku yule mzee akastaafu. Tukapata tu story kwamba yule mzee amestaafu.
Okay, tusimamie hapo. Mtoto anaeleza kwamba amepata taarifa kwamba baba amestaafu. Je, unajua kilijiri nini baada ya kustaafu? Kuna makubwa mengi sana ambayo yanajiri hapa. Leo hii Cloud anazungumza historia hii, lengo ni kuwakumbusha wazazi wajibu wao, lakini yuko hapa akieleza kwamba anatamani siku yeye akifa mzazi wake asifike kwenye kaburi lake. Hayo ni madogo kati ya mengi ambayo tutaenda kuyapata kwenye simulizi huko tunapokwenda. Usikose sehemu ya 14 ya The Unique Story. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas. Okay, tuishie hapo. Hiyo ni sehemu ya 12. Tumeona mwanajeshi kapewa taarifa kwamba shamba lake limeuzwa. Na unajua mtiti wa wanajeshi, kitu gani kitajiri? Je, shamba litarudishwa? Pesa tayari Cloud Bayo ameichukua, ameshanunua uwanja, ameshaanza ujenzi Arusha. Je, atarudisha pesa hiyo au atauza uwanja na hiyo nyumba ambayo alitaka kujenga Arusha asitishe kwa ajili ya kwenda kulipa hilo deni la mtu ambaye atakuwa tayari alitoa fedha kwa ajili ya kununua shamba hilo? Itakuwaje kizaazaa hichi kati ya mwanajeshi na mtoto wake, lakini na yule ambaye amenunua shamba hilo? Tukutane sehemu ya 13. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba the Babas, na hii ilikuwa ni The Unique Story. My life is true story.
Global TV kuanzia mwanzo wa simulizi hii tulijitahidi kumtafuta baba anayetajwa kwamba ni baba mzazi wa Cloud Bayo ili atueleze na yeye upande wake wa pili kabla hatujatoa taarifa hii au story hii au simulizi hii ambayo inasimuliwa hapa na mtoto wake, na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo.
Aisee, huyu unayeongea naye naitwa Leonard Asha Amnai, ambaye ni baba yake na ile naye roroma roroma kwenye TV yenu.
Baba yake ya Cloud Bayo.
Yes.
Karibu mzee.
Lakini mwanajeshi huwa sitaki kuhojiwa, sitaki.
Sasa si ni masuala ya kifamilia.
Sitaki. Mimi nimekuambia kifupi tu. Yaani mimi ni hilo ni namba yangu, lakini kama na mengine wewe labda utaniuliza, lakini swala huyu jamaa usiniulize tena.
Sawa, haina shida.
Ila tu muonee huruma huyo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.